Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Jux pamoja na Priscilla na CarryMastory. CarryMastory bwana ameweza kuweka neno kuhusiana na hii video ambayo siku ya jana lakini pia leo toka kukuletea Priscilla pamoja na Jux wakiwa club na nini na Jux anamuita Priscilla wake ni Ololufemi wake. Na CarryMastory bwana amekuja na kuposti hizo video, hebu nadhani tuziangalie hapo. Alafu CarryMastory tu akaja akasema nyie, Juma Jux atafute hela. Hivi angekuwa hana hela ingekuwaje? Maana Priscilla mtoto wa mwaka 2000 kila siku anataka kuenjoy, wanakula bata kila siku. Huyu akaja akasema kwamba mapenzi yao tangia yameanza ni muziki kucheza cheza tu. Huyu akaja akasema kwamba aniambie huo wimbo wa kwanza kaimba nani? Okay, by the way anaulizia wimbo wa Boyz II Men, End of the Road. Yakasema kwamba anasema kwamba who told you Priscilla is poor? Anasema kwamba she is also rich. Hawa ni wa Nigeria hawa. Kasa kwamba wamekuwa kama Wasilhill. Anasema waoane ijulikane moja. Bata alishagi, kwamba bata halishagi zaidi wanajichelewesha, wachokane bure. Kasa kwamba hapa brother asipoangalia ataziachia zile frames za Sins Africana. Eti Juma Jux asipokuwa makini anaweza akashindwa kuafford kulipia frame za pale Sins Africana ambapo lipo duka lake la African Boys. Huyu akaja akasema kwamba wacha wa enjoy, alafu akaweka emoji za love. Huyu akaja akacheka, mwingine akasema kwamba good couple, I appreciate for that, mambo ni moto, akaweka emoji za love na moto. Huyu akaja anajiita Juliana amekuja na kuweka emoji za moto. Nathma amekuja na kusema kwamba angeachwa asingelikuwa na hela. Lakini pia hata asingelikuwa na hela pia hata asingepata naye pia ujasiri wa kumfuata Priscilla kwa sababu angeona sio kiwango chake. Sio, haipo kwenye level za mwanamke ambaye labda anaendana na hadhi yake. Angeona Priscilla ipo hadhi ya juu sana. Lakini kwa sasa hivi kwa vile ana pesa na nini akaamua kujitosa pale kwa mtoto wa star Nigeria huko. Akaja kwa hiki moja za love kwa sababu kwamba angeachwa, kwa sababu kwamba sisi mbona weekend tunaenda kuenjoy. Huyu akaja akacheka, mwingine akacheka, mwingine akaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema pia kwamba apigike, alafu akacheka kwa sababu kwamba moto kweli kweli. Sasa kwamba na hanywi savana huyo kweli. Huyu akaja akasema vituzi, kwa sababu kwamba yani hapo ni pesa tu juu ya pesa. Huyu akaja akasema kwamba ashike na mimba sasa, sio kuenjoy tu kila siku. Hilo ni gubu la mawifi. Wanamwambia ashike mimba sasa, sio kila siku tu kuenjoy. Tuangalie jamani video.
Running wild.